Karibu sana katika vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku, na vipindi vyetu ni dalili au ishara za usaliti katika mahusiano. Aya, nyingine ni anakuwa tayari kwa lolote, yani yuko tayari kwa lolote. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe ili ujiunge nasi katika familia hii na uendelee kupata taarifa zetu za vipindi vyetu vya dalili za usaliti katika mahusiano ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku, na hii ni sehemu ya 13 kwamba anakuwa yuko tayari kwa lolote. Kama haujafuatilia vipindi vingine, basi unaweza ukaanza kufuatilia kuanzia sehemu ya kwanza na mpaka sehemu hii ambayo tupo sasa hivi, ukaendelea kufuatilia. Aya, twende kazi. Health Life to You. Na hapa anakuwa tayari kwa lolote. Wapo wanaume au wanawake wengi sana ambao wakiingia kwenye ugomvi katika mahusiano yao au katika mapenzi yao, basi anakuwa anamwambia kabisa mwenzi wake, we fanya unalofanya, mimi niko tayari kwa lolote. Hiyo kauli usifikirie haina uzito. Ni kauli ambayo ina uzito sana ndani yake, kwa sababu yupo mtu ambaye anamridhisha katika kila kitu. Yupo mtu ambaye anamtegemea, anamtarajia, hata we ukiondoka hauna lolote kwake, hakutegemei, yuko tayari kwa lolote, kwa sababu ataenda kukidhi shida zake zote ambazo unazitegemea kwako. Umeona, unazitegemea kwake, ataenda kuzikidhi sehemu nyingine. Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote, kwa sababu anajua dirisha lilipo, anajua pa kutokea, anajua mlango wa kustahimili ulipo. Umeona? Anajua mlango wa kustahimili. Kwa hiyo maandiko ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13 imeandikwa, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ni kweli, lakini hapa sasa unakuta wapenzi au wenzi wanatumia kama vile haka nikajaribu tu, huwezi ukanifanya lolote, niko tayari kwa lolote, kwa sababu nina njia, nina mlango wa kustahimili, ninajua sehemu ya kupenyezea. Kumbe ana mchepuko wake, huwa anakusaliti. Na ukimezea, yani ukibezea hii dalili, itakachokuja kukutokea utakuja ujionee live, pengine kabisa akiwa ananyanduliwa, au pengine kabisa akiwa ananyandua mtu. Umeona, wewe utakuja uone live, na pale atakuwa ni maumivu makali sana, kwa sababu hapo sasa ndipo atakwambia live kabisa kwamba we funga vyako vilago, we niache. Umeona, we niache, nilikuwa najistiri tu, nilikuwa nashindwa tu kukupa maamuzi, nilikuwa nashindwa tu kukujibu kwamba utajisikiaje, lakini kwa kuwa umeshathibitisha, basi tuachane, wewe nenda zako na mimi niende zangu. Hapo yatakuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo unapogundua kwamba yuko tayari kwa lolote wakati mkiwa kwenye ugomvi, na kwa kawaida kwenye mahusiano ni lazima mtatue ugomvi wenu, ni lazima muumalize. Mnaweza mkamaliza magomvi yenu kabla hata hajafika kwa watu, lakini sasa hapa yanafika kwa watu na yuko tayari kwa lolote. Ukibaini hii dalili kwamba yuko tayari kwa chochote, basi unatakiwa uwe makini sana, usianze kumlipukia, kumkurupukia, kuanza kumwambia unanisaliti kabisa wewe, mbona uko tayari kwa lolote, kuna kitu gani kinakupa kiburi? Usifanye hivyo. Wewe tulia, mpe muda, nenda naye kisaikolojia zaidi, mpe muda, tulia. Alafu ukishakuja kubaini ukweli baada ya kumfanyia research, basi unatakiwa kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi, very best kwako, maamuzi ambayo ni sahihi sana kwako, atakusaidia. Ni kweli kuna maamuzi ambayo pia yanaambatana na maumivu makali sana ndani yake, lakini ndiyo msaada. Kwa hiyo hakikisha unachukua maamuzi yaliyo sahihi, na kama itakupa shida sana kuchukua maamuzi, basi unaweza ukamshirikisha mtu wako wa karibu sana ambaye unamwamini sana, au ukamtafuta mwanasaikolojia au ukamtafuta counselor ili aweze kukusaidia kuchukua maamuzi. Health Life to You. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare na mpenzi wako, unaweza ukashare na mwenzi wako ujumbe huu ili na yeye aweze kujifunza vitu. Na usiache kuweka hapo comment, pengine ndugu yangu alishawahi kukukuta na ulishapona.
Ilikuwa ni maumivu makali sana kipindi kile, lakini kwa sasa unatabasamu na unashukuru Mungu kwamba afadhali hiki kiliondoka katika maisha yangu, kwa sababu mpaka wakati huu ingekuwa kimeshanikwamisha mambo mengi. Hebu tuandikie comment hapo chini ili tuone. Pengine uliona kabisa kwamba nilishuhudia wananyanduana kiukweli ukweli. Andika hapo comment kwamba aisee, mimi nilikuta wananyanduana na kwa sababu nilipuuza hii dalili, lakini kumbe kilichokuwa kinaenda kunipata nilitamani hata kufa. Andika hata comment hapo, tuendelee kujifunza na wengine pia waone, na mimi nitakujibu. Healthy life to you. Usikae mbali na vipindi vyetu, tunaendelea kuvituma kila siku.